Pokea sifa, shukrani na utukufu. Wastahili kutukuzwa Mungu wetu, Mungu uishie milele, uliyeumba vyote na hapana aliyekuumba wewe mwenyewe. Yale uyatakayo wayanena, na yale uyanenayo yanatendeka vivyo hivyo. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe. Unaye tuwazia yaliyo mema na ya amani, na mema na ya amani vivyo hivyo ukatutendea. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Hii ni fursa nyingine unayoifanya kwa ajili yetu, nawe umejifanyia mwenyewe ili utukuzwe katika maisha ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno. Acha iwe ya kwamba kupelekwa kwa neno lako kufungamanishwe na yote ya uponyaji, yote ya ukombozi, yote ya kuinuliwa, yote ya kuhekimishwa, yote ya kupewa mwelekeo ulio sahihi kwa utukufu wa jina lako mwenyewe. Sikia maombi ya kila aombaye pamoja nami, sikia vilio na machozi yao. Uwe wewe mwamba utakaye kuwa faraja yenye suluhisho, na uwe wewe Mwokozi uliye mguso wa yote wanaoyatarajia. Kilele cha yote hii ni nadhiri yangu ya daima kwako, kwamba utukufu wako utabaki kuwa wako wewe tu, wala asiuguse mwanadamu awaye yote. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kukutana tena kupitia Nguvu Katika Neno kama hivi ilivyo. Nayo ni baraka na zawadi tunayopewa kutoka kwa Mungu, kutoka katika familia hii ya ENCC Mji wa Bwana. Nikushauri tena kwa kila neema ya Mungu itakayokuwa juu yako, wataarifu watu wawili watatu kwa kadri ya Mungu ya neema hiyo ilivyo juu yako, waambatane nasi hewani saa hii ikiwa unanipata kupitia Praise Power, na wataarifu tena wengine wote ambao unanipata kwa platforms nyingine zozote. Vivyo hivyo, fungu la baraka ya Mungu halitayaepuka maisha yako, kwani wote wanaowakumbuka watu kwa ajili ya mema ya milele, mema hayo ya milele huwa hayawezi kuepuka maisha yao. Majira haya ndiyo majira tuliyo katika kilindi kabisa cha juma lile la kiunabii katika mwezi huu wa pili. Mlima huu ni lazima ung'oke. Mafunuo yanayonenwa na Mungu katika madhabahu hii ya mji wa Bwana, mdhihirisho wa nguvu na matendo yake katikati yetu, bila kunena kwa kuongezea chumvi, na hali tukiwa wadeni wa kwamba twaweza kunena tusifikie kiwango cha yale ambayo Mungu kwa hakika ndivyo atendavyo, bila kujali uko umbali gani. Fanya uamuzi leo hii ninapoongea Nguvu Katika Neno, moja kwa moja madhabahuni, ratiba ya maombi na maombezi ya mlima huu lazima ung'oke yanaendelea. Na siku ya kesho Jumamosi tunaendelea na maombi marefu kabisa bila ya ajenda nyingine yoyote nje ya kung'oa kila mlima. Mlima ni tatizo lililo wazi ambalo linaonekana na kila mtu. Mlima ni tatizo ambalo huwezi kulikwepa, kuliepuka. Mlima ni jambo ambalo linaweza kuwako miaka mingi iliyopita, nalo limejithibitishia kwamba haliwezi kwenda popote mpaka wewe uwe umetoweka duniani. Lakini Bwana ndivyo anavyotupa fursa ya kuuliza swali: unani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabel? Hii inamaanisha nini?
Milima inaweza kuwa milima kwa wengine, lakini mbele ya Zerubabel huo mlima hautakuwa mlima tena, utafanywa kuwa tambarare. Zerubabel huyu ni nani? Ni mtu ambaye aliye na agano na Mungu, mtu ambaye Bwana ndiye msaada wake, mtu ambaye Mungu ndiye mtetezi wake. Njoo na tukutane tena pamoja siku ya kesho na siku ya kesho kutwa Jumapili, tukiwa katika hitimisho la kilele hiki. Mdhihirisho wa wema wa Mungu katika maisha yako hautayaepuka maisha yako, maana wote waliokimbilia nywani mwa Bwana hakuna mmoja wao aliyekosa ushuhuda. Wameongezeka kutoka nguvu hata nguvu, na Mungu akupe wewe yote yaliyo ya shuhuda zako. Juma lililopita, wakati nilipokuwa nikikuhudumia kuhusiana na fumbo la pesa ya damu, nilikuahidi ya kwamba leo hii tutakuwa na title inayomfanya mtu kuomba. Hii ni kile ninachotaka kunena nawe, na Bwana, yakusanye maisha yangu tena, na wala asikushinde adui awaye yote. Hii sio kama title ya kile kilicho somo la mtu anayehitaji kuelekezwa njia tu, bali ni title ya kile kinachohusisha maombi ya moyo wa mtu. Moja ya mambo yaliyo ya gharama kubwa katika maisha ya kila mwanadamu ni maisha yanayokusanya vingi, na hivyo vingi vikawa haviwezi kuonekana. Ni maisha yanayojitahidi kukusanya, lakini wako watawanyao, na maisha ambayo yanakusanya kwa thamani, kwa gharama, kwa juhudi kubwa, na hasa pale ambapo vile unavyovikusanya vinaonekana, na kufumba na kufumbua vikawa vimetawanywa. Watu wanabaki wakiwa na usemi, alikuwa na mali zamani, alikuwa na ndoa zamani, alikuwa na watoto zamani, alikuwa na heshima zamani, alikuwa na kibali zamani, lakini sasa vyote viko wapi? Watawanyao ambao ni adui wa Bwana, ndiyo adui zako, wametawanya vyote. Hii ni jioni ambayo Bwana ataitikia maombi ya wote wanaoita wakiomba kwa mzigo wa mioyo yao. E Bwana, yakusanye maisha yangu tena, asikushinde adui awaye yote. Yesu Kristo mwenyewe alinena maneno haya kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo 12 mstari wa 30. Anasema, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Hivi ni vipengele A na B vya mistari ile. Kuna wale walio pamoja nami na wale wasio pamoja nami. Huyu ni Yesu mwenyewe ananena. Kama hawako pamoja nami, hao wako kinyume nami, hakuna aliye neutral. Na yule asiyekusanya pamoja nami, huyo anatawanya. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16. Maandiko yananena kilio cha mtu mwingine katika nyakati za Agano la Kale. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 35. Anahimizwa akisema, nanyi mkaombe mkisema, E Mungu wokovu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Utukusanye kutoka katika mataifa. Hawa ni watu waliotawanywa katika mataifa. Wao wenyewe wangepaswa wawe taifa, lakini wametawanywa katika mataifa, nao si taifa tena. Andiko la mwisho katika majira haya nguvu katika neno siku ya leo Ni Isaya 43 mstari wa 6, nayo inasema, nitaiambia kaskazi, toa nayo kusi, usizuie, walete wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Hapa Mungu ananena tena kwa lugha nyingine, kokote ambako maisha ya watu yamemezwa yakusanywe tena. Ikiwa Yesu Kristo alikuwa anaweza kusema usemi huu kwamba yeye asiyekusanya pamoja nami anatawanya, hii ikwambie kwamba kuna wale walio adui wa Mungu ndio adui wako. Wanapotawanya yaliyo ya Mungu, maisha yako hayako salama. Ni nani hawa watawanyao katika maisha ya watu? Mambo 7 yanayodhihirisha watawanyao, lakini point namba 1 iko na vipengele kama 6 ndani yake, kabla sijakueleza ufunguo wa kupitia ili watawanyao wasitawanye maisha yako. Jambo la kwanza ni kile tunachokiita ndimi zinazoangamiza, nazo ni ndimi za waovu. These are destructive tongues of the wicked. Wao wenyewe ni waovu na ndimi zao zinaleta maangamivu. Ndivyo Isaya 54 mstari wa 17 ananena ya kwamba ulimi, kila kinywa kitakachoinuka kwa hukumu juu yako, wewe utakihukumu kuwa kinywa cha mkosa. Na ndivyo Isaya 55 mstari wa 9 maandiko yanasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu ya juu sana kuliko mawazo yenu. Mawazo yangu ya juu sana kuliko mawazo yenu. Mungu anamaanisha kuna njia za Mungu na kuna njia za wanadamu. Njia za Mungu huweza kujulikana kwa wao ambao Mungu amewafunulia. Kuna kinywa na kile tunachokiita ulimi wa maangamivu. Unapoyapiga maisha ya watu, maisha ya watu yanatawanywa. Unapoyapiga maisha ya watu, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, iwe ni afya, iwe ni elimu, inatawanywa. Kinywa hiki cha maangamivu kinafanyaje kuangamiza maisha ya watu? Jambo la kwanza chini ya point namba 1, na hapa naweka ile namba ya Kirumi kama wewe ni mtu unayeandika notes, ni kwamba kinywa cha uovu huwa kinawatisha wasaidizi wa maisha yako, nao wanakimbia mbali. Hii inamaanisha nini? Huyu ni mtu aliye na ajenda ya mema kwa maisha yako. Kijana huyu alikuwa amemaanisha lazima awe mume. Binti huyu alikuwa amefanya uamuzi kwamba kwa hakika atakuwa mke. Na kinywa cha uovu kinapokuja kinasema, una hakika unamjua vema mtu huyu kweli? Una hakika ya kwamba huyu ndiye chaguo la Mungu kwako? Je, una habari ya yale aliyoyatenda? Unajua yeye ndiye aliyetenda madhara haya na yale na yale. Ni kinywa cha uovu kitakapofunguliwa, uchumba ule hautaendelea tena. Ni kinywa cha uovu kinachokwenda mahala ambapo mtu yule alikusudia akupe kazi, akupe ajira. Na kinywa cha uovu kinapofunguliwa kinamfanya msaidizi wa hatima yako kughairi na apeperushwe mbali na maisha yako. Ni kinywa cha uovu ambacho huwa kinaita mapepo, kinaita roho za uovu ili kupambana na maisha yako. Kinywa cha uovu. Watu hawa huweza kukaa katika madhabahu za kipepo, nao wakaanza kuita kila aina ya roho za uovu. Sijasahau moja nyakati, miaka mingi iliyopita, mtu alikuja akiwa ananiletea mashtaka juu ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mchungaji wake. Mchungaji huyu alikuwa akifanya kazi ya huduma chini yangu, na huyu mtu ana uchungu na akiwa analalamikia mambo ambayo kwa hakika yeye ndiye aliye na hatia na yeye ndiye aliye na tatizo. Nikamwambia, la hasha, hatutaweza kukusaidia kwa hayo unayoyataka dhidi ya huyo mtumishi wa Mungu. Naye akasema, msije mkaacha nianze kuomba maombi, Mungu wangu anajibu kwa moto. Huyo mchungaji wenu mtamkosa, mtampoteza. Nikasema, Mungu anayejibu kwa moto kwa lengo la kuleta madhara kwa wale walio wa Mungu lazima awe sio Mungu wa mbinguni. Huyo sio Yawe, huyo sio Yesu Kristo wa msalaba. Nami nimesikia maneno kama hayo tena na tena, watu ambao wanawatishia watu wengine juu ya maombi yao kwamba nitaomba na Mungu atajibu, utaona kitakachotokea. Hiyo sio karakta ya Jehova. Karakta ya Jehova hawezi kuwa ameweka dhamana kinywani mwa mtu kwa lengo la kuponya maisha ya watu, na huyo mtu atumie kinywa hicho kuangamiza maisha ya watu, na bado karama ya Jehova iendelee kutenda kazi. Moja ya agizo la Mungu juu yangu nimenena tena na tena kama ushuhuda wa siku nilipokutana na Bwana Yesu mwaka 2004. Naye aliweka maneno ya mashauri ambayo kamwe hayawezi kuondoka ndani yangu, naye akinena ya kwamba nimeachilia uweza huo juu yako, akinena enenda kwa uwezo wako huu. Nami nikasema, Bwana, sina uwezo. Akasema, uwezo wangu ndio uwezo wako na nguvu zangu ndio nguvu zako. Pale utakapogusa nitagusa nami, yale utakayoyalaani nitayalaani, na yale unayoyabariki nitayabariki. Naye akaweka mkazo kusema uwe mwangalifu kwa unayoyasema, ili ufikie dhamana za namna ile. Wajua ya kwamba Mungu amekupitisha katika vipimo vinavyostahili kupewa dhamana za silaha za Mungu kinywani mwako. Wanadamu tu wanapotaka kuwapa watu silaha za kujilinda, upewe silaha ya moto, wataangalia kwanza kama una akili timamu, kwamba we hauna kichaa na kwamba we hauna uadui ambao unatafuta silaha, unataka kwenda kuangamiza watu waliokunyima chumvi yao tu, unataka kwenda kuangamiza. Watu hawa ni lazima wanaotumia vinywa hivi vya uovu kuyaita mapepo. Hawa sio tu waovu kwa maana they are evil people, but they are wicked. Tunaponena the wicked people, tunamaanisha hawana shughuli nyingine yoyote zaidi ya kuhakikisha kwamba maisha ya wanadamu wanalia, wanakuwa na maombolezo, wanakuwa na uchungu. Namba 3 chini ya namba 1, wanatumia vinywa vyao kuhakikisha ya kwamba wale wasaidizi wanakuwa na uchungu dhidi ya maisha yako. Yaani point namba 1 ni nena kwamba wanawatisha hao wasaidizi, wasaidizi wanatoroka. Hii namba 3 inamaanisha kwamba wanachokifanya wanawanenea hao wasaidizi, wanawanena mabaya juu yako. Huyu ni msaidizi wako, awe ni mume, awe ni mke, awe ni baba, awe ni mama, awe ni mtoto uliyezaa mwenyewe, awe ni mtumishi wa Mungu. Nao wananena katika moyo wako kwa kiwango ambacho unawachukia watu ambao wangebeba dhamana za kesho yako iliyo na utukufu. Ni vinywa vya waovu. 4, huwa hawalali, hawatulii, wanapingana na yote ambayo ni mamlaka ya Mungu ya wewe kukaa mahala pa kiti chako cha enzi katika maisha. Tunaponena kiti cha enzi, sio lazima uwe mtawala katika taifa au uwe chief mahala fulani. No. Kuna viti vya enzi vya namna nyingi, viti vya enzi vya uchumi wako. Kwenye ndoa yako wewe umekaa kwenye kiti chako cha enzi.
Hapo wewe ikiwa ni mume, wewe ikiwa ni mke, hicho ni kiti chako, hakina mwingiliano na yoyote, huna mashindano na yoyote. Wanaokupindua ili usikae ukatawala mahala pa hiyo empire, amna namna ya mradi au himaya uliyoijenga, hicho ni kiti chako cha enzi. Vinywa vya uovu vinapotawanya havikuruhusu ukae utulie, uwe na amani. Ni vinywa vya uovu vinafanya nini? Vinaomba maombi ya kipepo juu ya maisha yako. Maombi ya kipepo ni tofauti na kuyaita mapepo yapambane nawe. Maombi ya kipepo ni aina ya watu ambao wanajikana, wanafunga, wanaomba kama Yezebeli alivyowaita watu baradhuli, wakafunga wakaomba ili Mungu wao Baali awavuvie roho ya uongo ambao mara wanapouongea uongo dunia yote iwaamini. Watu hawa waliongea uongo na dunia ikawaamini. Watu wakamchukua mtu anayeitwa Naboth kwa lengo la kumdhulumu shamba lake la mizabibu, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe akafa, nao wakanyang'anya shamba lake la mizabibu. Kwa nini wanafunga? Kwa nini wanaomba? Wanaomba maombi ya kipepo kwa lengo la kumdhulumu mwenye haki, kwa lengo la kuondoa uhai wake, kwa lengo la kumtenda madhara. Bwana ananituma kama Eliya Mtishbi aliyetokea kwa Ahabu akamwambia, umeua ili upate kumiliki, hautakuwa na utulivu maisha yako yote. Mbwa watairamba damu yako katika ardhi hii hii ya Yezreeli iliyofumbua kinywa chake ili kuimeza damu ya Naboth. Hii ni kisasi cha Mungu kwa kinywa cha nabii wa Bwana. Ndivyo wanaoomba maombi yoyote ya kipepo juu yako, maombi hayo na tamka juu yako hayatatimizwa katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, na jambo la mwisho ni vinywa hivi vya uovu ambavyo vinaita mauti, vinaita mateso na vinaita kila namna ya sauti inayopaza kelele za hofu katika maisha yako. Hofu katika maisha yako ni hofu inayokupiga, ni hofu inayoleta mauti. Ni siku ya jana tu nilipokuwa nikisikia habari ya Mama DM akinishirikisha habari ya binti anayenena amepita kwenye mambo yaliyo mengi magumu, na yale mambo yalikuwa mazito kwa kiwango ambacho sote jirani huko mtaani tumekuwa tukiomba kwa ajili ya familia ile, Mungu awatetee, nao wamevuka kwa salama katika magumu yale. Lakini hivi punde ananena huyu binti kwamba amekuwa akipigwa na aina ya hofu ambayo haielewi. Ni aina ya kitu kama kinampiga, anapata hofu iliyo kubwa na presha inashuka saa hiyo hiyo. Mtu ambaye hakuwahi kuwa na presha ya namna yoyote wakati wa magumu na mazito katika familia, presha hii inashuka, inatoka wapi jambo hili? Ni wakati ambapo kinywa cha uovu kinakupiga na mabaya, ili uvikwe na mauti, ili uvikwe na sauti ya hofu, ili upigwe na maisha ya mateso. Ni bahari ya mateso isiyoona mwisho wake karibuni. Bwana akanena, yeye asiyekusanya pamoja nami anatawanya. Nimekuja ili ninene na wale ambao Bwana anawakusanya na kukusanya maisha yao. Yeye atawanyae hatatawanya tena. Hatatawanya familia hii, hatatawanya afya hii, hatatawanya kibali hiki, hatatawanya roho hii ya akili njema ndani yao, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, ni nani hawa watawanyao maisha ya watu? Hawa ni wale wanaotawanya hatima za watu. Ni wale ambao tunawaita destiny fragmentators.
Destiny fragmentation ni hali ya kuvunjwa vunjwa vipande vipande vya hatima za maisha ya watu. Na maisha ya watu yanapokuwa yamevunjwa vunjwa, hatima yake imetawanywa. Maisha ya mtu huyu anakuwa na maisha ya namna gani? Ni kama kuwa na mtu ambaye ndiye tunayemuita the breadwinner katika familia. Huyu ndiye anayesomesha watoto wote wa kwake na watoto wa ndugu zake wote. Huyu ndiye anayewasaidia dharura zikitokea nyumbani kule kijijini na maeneo mengine. Huyu ndiye ambaye anawasaidia kwa mambo yote, ikiwa ni taabu za kisheria au taabu za kiafya zinapotokea. Lakini tazama, ndiye adui amempiga mshale, naye akawa mtu wa kuzikwa. Anapozikwa mtu huyu mmoja, hatima ya maisha ya wengine wote inakuwa fragmented, inakuwa imetawanywa. Wa kwenda shule hawawezi kwenda shule tena. Wanaoshtakiwa ili wadhulumiwe mashamba yao, wenye nguvu wanawadhulumu tu, kwa sababu sasa aliyekuwa mtetezi wao hayupo. Wale wanaougua nao wangepasa watibiwe kwa gharama kidogo tu, hawana hata hiyo kidogo, na yule aliyekuwa akiwalipia hayupo tena. Basi magonjwa yanayotibika yanameza maisha yao. Wale ambao wangepaswa waende umbali mrefu kwa sababu ya mfadhili wao kielimu, hawaendi popote, wanaanza kutawanyika tu na kutafuta vibarua vya jinsi gani watapata mlo wa siku moja. Hii ni roho ya atawanyaye pale inapolenga mtu aliye nguzo katika familia. Ili mtu huyu aliye nguzo katika familia akiwa ameondolewa, hatima za maisha ya watu ziwe zimetawanywa. Hao tunaowaita destiny fragmentators wanafanya nini? Ndiyo aina ya watu ambao wanawasukuma watu ili waweze kuwa watu watakaoshindania nafasi zisizokuwa sahihi. Hii inamaanisha nini? Wewe ungepasa uwe na nafasi iliyo sahihi. Nafasi iliyo sahihi inaweza kuwa nafasi iliyo sahihi katika kazi, nafasi iliyo sahihi katika ndoa, nafasi iliyo sahihi kwa mahala pa kuishi, nafasi iliyo sahihi kwa jina jema katika nafasi ya jamii. Jambo moja la nafasi isiyokuwa sahihi, hata kama itaonekana kuwa ya kutamaniwa na wengi, ukikaa mahali hapo ambapo Mungu hajakuweka, inatosha kuwa hatima ya maisha yako iwe imeharibiwa kabisa. Watu hulenga mafanikio, lakini mafanikio yoyote ya mwelekeo usiokuwa sahihi, hayo huwa sio mafanikio. Kufanikiwa katika mwelekeo uliopotoka, mwisho wa yote ni kama umepiga mbio ili uishie kurudi tena mahala palipo sifuri. Ni hawa tunaowaita destiny fragmentators ambao wanaleta kile tunachokiita majanga ya ghafla. Majanga ya ghafla. Umejenga jengo kuanzia mwanzo, umewaleta watu hawa wanaitwa mainjinia, wamefanyia kazi ya usanifu kuanzia mwanzo kwa kila hatua inayopasa, na sasa jengo liko ghorofa ya 18. Na tazama jengo hili linaporomoka kutoka juu hadi chini. Unarudi mahala palipo sifuri, na unapojiuliza nini hakikuwa sawa, hupati majawabu. Ni kile tunachokiita janga la ghafla. Janga la ghafla. Jambo la tatu, nani hawa ambao huwa wanatawanya kinyume cha ajenda ya Mungu kwa maisha yako? Ni kile ambacho Zakaria katika sura yake ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21 anaita kuwa ni pembe za uovu. They are evil horns. Ni pembe za uovu. Zakaria nabii aliona pembe nne zinazokuja, naye akamuuliza malaika wa Mungu, hizi ni nini? Malaika wa Bwana akamwambia, huzielewi hizi? Akasema, la, sielewi chochote hapa.
Malaika wa Bwana kanena, hizi ni pembe nne zilizotoboa vichwa vya watu wa Yuda na Yerusalemu. Hakuna hata mmoja wao ambaye angeweza kuinua kichwa chake akaenda kifua mbele. Naye akiwa anatazama kwa umakini akawaona wahunzi. Biblia nyingine inawaita wafua chuma, nyingine inawaita they are carpenters. Akawaona hawa wahunzi wakija, naye akauliza, na hawa ni akina nani? Na maandiko yanasema kwamba malaika akamwambia, hawa wanakuja ili kuzikata pembe hizo, pembe ambazo hazikuruhusu watu wa Yuda na Yerusalemu kuinua vichwa vyao. Wamekuja ili wapate kuzikata. Na nena na mtu ambaye maisha yako yamekuwa ya kuinamishwa. Maisha yako yamekuwa ni maisha ya mtu anayechukiwa katika wakati ustawi unapokukaribia. Unachukiwa katika nyakati ambazo ustawi unakuja mikononi mwako. Pembe hizi za uovu ziko katika harakati. Tunaponena pembe katika ulimwengu wa roho, tunanena aina ya roho zinazoelewa zinachokitarget, zinachokitafuta. Nimenena mara nyingine ushuhuda wa mtu wa mama aliyeteseka miaka mingi tangu mwaka wa 82 mpaka miaka ya 2009, 2010 alipokuwa anakutana nami. Maisha yake amekuwa muhanga wa mateso ya mambo mengi. Alizaa watoto wawili mwaka wa 82, mmoja mwaka wa 84 wa pili, na hakuna mtoto aliyeishi zaidi ya miaka miwili, naye hajawahi kuishi akapata mtoto mwingine tena. Mama huyo katika moja ya nyakati mume wake akamwambia, mimi siwezi kuishi bila ya kuwa na mtoto. Mume akachukua mke mwingine aliyemzalia watoto wawili, na mume akashindwana na mwanamke huyo, naye akamleta mama huyu ili apate kumlelea hao watoto. Kwa hivyo maisha yao yote mpaka anakuja mezani pangu, mama huyu amelea watoto wa mwanamke mwingine, nao wamekuwa ni watu wazima sasa, wanaenda kwenye maisha yao. Lakini moyo wake una uchungu, kwa nini maisha yangu yamekuwa ya hasara? Ananena moja ya nyakati alikuwa ni mtu aliyejua kulima mashamba kwa juhudi, akilima mpunga au akilima mihogo, watu watakuja watavuna shamba lote, wataleta na trekta, watapakia mazao yake, wataiba, hatapata hata mhogo wala hatapata hata kilo 2 za mchele. Ni maisha yaliyojua kutawanywa na kuharibiwa siku zote. Na jioni ile nilimpa maelekezo ya kuomba kwa damu ya Yesu. Usiku ule alikuwa na encounter huyu mama anaitwa Experia, naye aliona viumbe walio wa ajabu. Wengine wamechunwa ngozi, wengine wamekatwa vipande, kiwiliwili huko na miguu na kichwa na mikono kule. Na mtu aliyekuwa anahojiana naye anasema ni bibi yake ambaye hakuwa hai siku hizo, anauliza hawa ni nini? Naye anasema hawa ni mapembe ambao wamelewa, wengine wamechunwa ngozi, wako hai lakini wamelewa. Anasema kwa nini wako hivyo? Anasema ni kwa sababu ya hiyo damu uliowanywesha. Wengine wamekatwa wamekofa, na hawa wengine wamelewa. Na huyu bibi anamwambia kwamba hawa ni mapembe ambao huishi wakijishibisha damu, lakini sasa wewe umeleta damu nyingine ambayo imewaangamiza mapembe hawa. Huu ulikuwa ni mwanzo wa ukombozi wa mama huyu, na maisha yake yakaanza kupata pumziko kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 30 nyakati hizo, na sasa tunanena zaidi ya miaka 40. Nanena na mtu ambaye kuna roho ya pembe ya uovu ambayo yapasa ikutane na majeshi ya wahunzi ambao ni malaika wa Mungu, wazikate pembe hizo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nne ni nani hawa tunaowaita watawanyao?
Ni wale tunaowaita wenye njaa na wenye kiu, wanaoyala mazao yako na matunda yako. Wenye njaa na wenye kiu unawasoma katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 5. Anasema mavuno yake wenye njaa huyala na kuyatwaa hata kuyatoa miibani, nao wenye kiu huzitwetea mali zao. Wenye njaa, they are hungry mouth, ni wenye njaa. Hawa wala hawangoji mali yako itoke miibani. Wakati unangoja yale malipo wewe upewe, wao wameshayarukia wanayala. Wakati unangoja yale mavuno uyatoe shambani, wao tayari wameshayafikia huko huko shambani wanayala. Ni aina ya roho ya walao, they are devourers and hungry mouths. Wanayala mavuno yako na kwa kiu zao wanazitwetea mali zako. Ni watawanyao hawa. Tano, ni nani hawa watawanyao ambao Bwana Yesu anasema hawakusanyi pamoja nami? Hawa ni wale tunaowaita wafanyao ukiwa na waharibuo, yani the wasters and the emptiers. Nahum ananena habari yao. Nahum sura ya 2 mstari wa 2 na mstari wa 10. Hawa mara zote huwa hawalengi mtu asiyekuwa nacho ili wafanye ukiwa na ili kusudi waweze kuharibu. Wanalenga mtu aliye nacho mkononi. Hawahangaiki na mtu ambaye hana kitu. Wanangoja upande, wanangoja uvune, wanangoja ulete ghalani. Na unapoleta ghalani utashangazwa, kila ulichoweka ghalani kimeliwa na wadudu, hakifai tena. Wanangoja utaabike, wanangoja upate mshahara, wanangoja tu ule mshahara uingie kwenye akaunti, na unashangaa mara kufumba na kufumbua, kile ulichodhani kitakusaidia kujenga kile na kile kimeliwa, kimefanywa kuwa ukiwa, hakipo tena. Wanangoja uhangaike na ile project uliyowaza nitaifanya kwa muda wa miaka 3. Mwaka wa kwanza wamenyamaza, mwaka wa pili wamenyamaza, mwaka wa tatu, mwishoni unapata kile ambacho ulitazamiwa kupata. Nao wanainuka kwa vinywa vya wenye njaa ili wapate kuyaangamiza, wapate kuharibu. Haya ni majira ambayo mbingu za mbingu hazitatulia, kama aishivyo Mungu ambaye mimi ni wake, nami nasimama mbele zake daima. Mimi nakusanya upande wake, nami nasimama kinyume cha wote watawanyao kinyume naye, katika jina la Yesu Kristo. Yeye aliyekupa macho ya kuona, akakupa mikono ya kukusanya, akakupa miguu ya kuenenda, akakupa roho ya akili njema yenye kuleta ubunifu na yenye kupokea njia za mema. Yeye na awe Mungu anayekusanya upande wako. Yeye na awe Mungu atakayefanya yale unayoyakusanya yasitawanywe, yasiharibiwe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la sita linapatikana katika Hagai 1:9, nalo ni kile tunachokiita the wicked wind. Kuna upepo unaopiga maisha ya watu ili kutawanya. Upepo huu huweza kutoka kwa waovu, na upepo huu huweza kuruhusiwa na Mungu kayapige maisha ya watu. Hapa kwa Hagai, Mungu ananena upepo utavipeperusha vile ulivyodhani kuwa ni vingi, navyo vikabaki vichache, na hivyo vichache ananena atavipeperusha. Farao katika ndoto yake aliona upepo uliokausha mazao. Masuke yaliyonenepa yalipigwa na upepo nao yakakauka. Hii ni ishara mojawapo ya kukuambia kwamba kuna upepo unaotawanya, na upepo huu ukiyapiga maisha ya mtu, Yalikuwa yakiendelea vema, kwa ghafla yanakauka na kupoteza sura yake. Na jambo la mwisho, kuna wale tunaowaita wevi. Ni wevi wa kiroho na wevi wa kimwili. Wevi wa kimwili wanaleta hasara, lakini hasara yao haiwezi kufanana na hasara wanayoleta wevi katika ulimwengu wa roho. Tazama, wevi wa kimwili wanaweza kuiba vitabu vyako, wataleta hasara, lakini mwivi katika ulimwengu wa roho anaiba ufahamu wako. Mwivi katika damu na nyama anaweza kukuibia mtoto uliyetaabika, ukawa umebeba ujauzito miezi 9, unaenda kujifungua kwa machungu, wanakwambia kwamba mtoto wako hakuweza kuishi, kumbe wamekubadilishia, wamekupa mtoto wa mwingine ambaye hakuishi na wa kwako amepelekwa mahala kwingine. Huyu ni mwivi. Lakini mwivi hasa katika ulimwengu wa roho anaiba tumbo ili lisizae watoto wowote tena. Mwivi katika damu na nyama, kwa lugha nyepesi, anaiba matunda uliyoyatabikia. Mwivi katika ulimwengu wa roho anaenda kushughulika na mizizi ya maisha yako ili isizae matunda tena. Unaondokaje mahala pa mikono ya wanaotawanya? Mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni lazima uwe upande wa Mungu. Lazima uwe upande wa Mungu. Lazima uwe upande wa Mungu, sio njia panda, sio ndani nje, sio mbuzi kondoo. Bwana Yesu ananena kwa lugha iliyo nyepesi kabisa hapa katika Injili hii ya Mathayo 12:30. Yeye asiyekusanya pamoja nami, yeye anatawanya. Yeye ambaye hayuko upande wangu, huyo yuko kinyume changu. Kama wewe sio wa Yesu, wewe ni wa Shetani. Kama wewe hukusanyi upande wa Yesu, wewe unatawanya. Hata kama unadhani wewe uko neutral, hujatawanya cha yoyote, unatawanya. Leo hii geuka na uende upande ule wa Bwana Yesu. Yeye akikukusanya utakuwa umekusanywa, na yeye akikujenga utakuwa umejengwa. Jambo la pili, unafanyeje kuondoka mahala pa maisha yaliyotawanywa? Ni lazima usimame kinyume cha watawanyao. Watawanyao huwa wanapingwa, watawanyao huwa wanakemewa, watawanyao huwa wanatumiwa malaika wa Bwana, wahunzi, wawindaji, wavuvi na wale wenye silaha za moto za Mungu kuwaandama na kuwatawanya wao. Na jambo la mwisho lenye nguvu kabisa, hii ndio sababu na kualika siku ya kesho katika hitimisho la siku ya moja kabla ya mwisho ya mlima huu, lazima ung'oke. Ni lazima ufungamanishwe na network na mtandao wa maombi ya madhabahu ambayo inabeba mihuri na chapa za Mungu. Hii inamaanisha nini? Kuna maombi watu huweza kuomba mahala kwingineko kokote, lakini kuna maeneo ambayo Mungu ndiyo aliyofanya maagano kwamba hayo ni maeneo ambako ameweka jina lake ili adhihirishe ukuu wa uungu na uwezo wake, kwamba watu wa mataifa yote wataomba hapo, naye atasikia, atajibu toka mbinguni. Haya ni maombi ambayo hayaishii kuwa sala ambayo mtu anaisema hana hakika kama Mungu amesikia au la. Ni maombi kama ya Hana ambaye anaenda madhabahuni pa Mungu, naye ananena, Bwana, leo hii nimekuja kwako kinyume na taratibu za walioko hekaluni. Mwaka kwa mwaka amekuwa akiomba na Elkana mume wake ambaye ni kuhani, lakini hajaona majawabu. Mara hii amekuja mwenyewe akamimina moyo wake kwa Mungu, akaacha uchungu wake uende kwa Bwana. Siku ile hata Eli ambaye ni kuhani asiyeona maono na Mungu ameacha kunena naye kwa chochote, Mungu alimtumia siku ile akasema, enenda zako na uchungu ukuache, na Mungu akupe haja ya moyo wako. Tangu siku ile Hana alimzaa Samueli, na Hana alipewa watoto wengine watano zaidi tusiojua majina yao na yale walioishi wakayatimiza. Mungu alikusanya upande wake. Kuna maombi unaweza kuomba mahala pengine popote, Mungu ataingilia kati maisha yako, ndiyo. Kuna maombi unaweza kuita Mungu akakuitikia kokote uliko, sawa. Lakini kama unataka maombi yatakayokuleta katika levo ya ufunuo, maombi yatakayofanya Mungu akubebe na kukupeleka katika ajenda yake hatua kwa hatua, sio tu namna ya Mungu kuingilia kwa dharura katika maisha yako. Njoo katika madhabahu ya Mungu, na yale yote yaliyo ufunuo wa makusudi yake Bwana yaje katika maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mahala sahihi pa kuanza ili uweze kuwa na yale yaliyo mafungamano yaliyo sahihi na Mungu huyu, lazima uwe umeokolewa. Lazima umpe Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama wewe hujaokolewa bado, fungua moyo wako sahihi. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba nami kwa kusema maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu saa hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Nioshe na kunitakasa kabisa. Nikubali na kunifanya kuwa wako milele, kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Nachagua wokovu leo hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama wewe unanipata kupitia Praise Power Radio, tafadhali kwa mawasiliano zaidi ya maelekezo ya namna zote, ikiwa ni kwa ushauri, maombezi, maelekezo ya jinsi ya kufika mji wa Bwana, tupigie kwa namba zifuatazo: 070652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Ni 0757 789 883. Airtel 0686 05 84 34. Ni 0686 05 84 34. Tupigie, tutakuhudumia. Tutumie ujumbe, tutakujibu vivyo. Mji wa Bwana, tuko barabara ya Morogoro Mbezi kwa Msuguli, mwendo wa dakika 3-4 kutoka barabara kubwa ya Morogoro utakuwa umeingia hapo mji wa Bwana, barabara ya kuelekea St. Anne Secondary School. Na hivi ndivyo ninavyo tamani kuomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye maisha yake yame experience maisha ya kutawanywa na yule mwovu. Kama ishara ya kukubaliana kwa maombi haya, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nani aliye kama wewe, uyageuzaye yasiyogeuzika, uyatendaye yasiyowezekana? Hii na iwe fursa nyingine, e Bwana, utakayo yatenda yasiyowezekana kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Mkono wako wa milele na unyooshwe juu yake, Mkono wako wa milele na unyooshwe juu ya uzao wake. Mkono wako wa milele, e Bwana, na uwe mkono utakaoleta majawabu ya suluhisho la faraja itokayo kwa Bwana katika familia hii. Familia hii isione kutawanywa tena. Yatosha, e Bwana, yatosha kwa namna walivyotawanywa, wala hapana amani juu yao. Wametawanywa, na saa hii magombano yameenda umbali ambao hakuna aliye na matumaini ya kurejesha moyo wake nyuma. Damu ya mwana kondoo Yesu na inene juu yao. Damu ya Yesu inene, inene katika maisha yao, inene upatanisho, inene kurejeshwa, inene kuponywa, inene kulindwa, inene kuinuliwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu wangu na mwamba wangu, nani aseme neno nalo litendeke kama wewe Bwana hukuliridhia? Ndivyo ilivyoandikwa Maombolezo 3:37. Nawe huridhii wakati mtu mwovu anadhulumu haki ya mwenye haki. Mwamba wangu na Mungu wangu, yatosha, yatosha ulimi wa maangamivu ulioyatenda juu ya maisha ya watu hawa. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu nanena, yote ya kivuli cha giza juu yao yatoeshwe katika jina la Yesu Kristo. Yote yanayoleta kukataliwa yatoeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yote yanayowahukumia hukumu ya madhara wasaidizi wa hatima yao yatoeshwe katika jina la Yesu Kristo. Yote yanayonena huyu hatapata pumziko nyumbani mwake mwenyewe, kwa kazi yake mwenyewe, kwa miradi yake mwenyewe, kwa afya yake mwenyewe, katika elimu yake. E Bwana, natamka ukomo wake tangu saa hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe uliyenena na iwe shwari kuu na bahari ikawa shwari kuu, natamka juu yake kwa jina lako Yesu, iwe shwari kuu, shwari kwa afya yake, shwari kwa kazi za mikono yake, shwari kwa ndoa yake, shwari kwa yale anayoyandama juu ya elimu yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu wangu na mwamba wangu, kila ambaye maisha yake yametawanywa kwa sababu ya kinywa cha uovu na maneno ya masingizio, yeye ambaye amepakwa matope na mambo mema yamemkataa kwa sababu ya aliyonenewa, leo hii saa hii, Mungu wangu na mwamba wangu, damu ya Yesu inene utakaso juu yake. Dhihirisha kwa kumpatia jina jema lililotajwa kwa kinywa chako. Saa hii na waita wahunzi, na waita wafua chuma, malaika wako, na waita malaika wako wawindaji, walinzi na wavuvi, wapige mbio katika maisha yake. Kila pembe ya watawanyao, pembe hizo kukatwa na zikatwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Pembe zile za uovu zinazotawanya maisha yao, zinazowanyima amani, zinazowanyima utulivu, hii na iwe ndiyo mwisho wao katika jina la uweza la Yesu Kristo. Leo hii shwari iliyokuu ije juu yao wote wanaotawanya hatima zao kwa kuwapiga watu ambao ni nguzo katika maisha yao, kwa kumpiga baba yule, kwa kumpiga mama yule, kwa kumpiga mtoto yule ambaye ndiye nguzo na tegemeo katika familia. Leo hii Nafunga njia zao, nafunga mapito yao. Hawataifikia familia hii, hawatafikia maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana uwe kuta za moto pande zote za maisha yao. Baraka yako iliyoamuriwa iwaandame na kuwapata. Wenye njaa wasiale mavuno yao, na wenye kiu wasizitwetee mali zao tena. Mwamba wangu na Mungu wangu, acha iwe ya kwamba yote uliyoiamuru kuwa baraka katika maisha yao yasione kuibwa. Mkono wowote wa mwivi, yule wa kiroho na yule wa damu na nyama, mwivi anayeiba katika ulimwengu wa roho, anayekula kiapo saa hii kwamba tumbo hili kamwe halitazaa watoto, leo hii e Bwana, kusanya tena vipande vya tumbo hili. Acha tumbo hili liwe na uzao, na uzao utakaoleta maana. Mungu mwenye enzi yote, yeyote anayeiba mioyo ya wana walio wa tumbo lake, naye akala kiapo akinena, hata kama atakuwa na watoto 12 kama taifa la Israeli, hakuna mtoto awaye yote atakayemkumbuka. Bwana, vunjilia mbali viapo vyao vya uovu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yeye anenaye mara hii hatutashughulika na matunda tu, tutaenda katika mizizi. Hivyo wamelenga ufahamu wake, wamelenga taaluma yake, wamelenga tumbo lake, wamelenga yale yaliyo vyanzo vya mema yake. Anapojifungamanisha na wewe Yesu, kwamba wewe ndiwe chanzo cha mema yote awezayo kuwa nayo. Mwamba wangu na Mungu wangu, acha ijulikane kwa wao wanaosimama kinyume naye, wanasimama kinyume nawe. Teta nao wanaoteta naye, pambana nao wanaopambana naye, pigana nao wanaopigana naye. Tangu saa hii naiachilia mvua, naachilia umande, naachilia baraka na utele wa wema na fadhili zako juu yake. Yeye aliye upande wako Bwana hatawanyi upande wako. Yeye aliye pamoja nawe hayuko kinyume nawe. Wema na fadhili zako vije juu yake saa hii, saa hii, saa hii. Wema na fadhili za Bwana vije juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kama ilivyoandikwa, waliopandwa nyuani mwa Bwana wanastawi nyumbani mwake, nao watakuwa kama mtende ambao unastawi hata nyakati za hari, nao watakuwa kama mwerezi wa Lebanon ambao kuongezeka kwa miaka yao ndivyo kuongezeka kwa nguvu zao. Hautataabishwa ukanenewa kwamba ni uzee unaokutesa. Miaka yako izidishwe na nguvu zako zizidishwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Imetendeka vivyo hivyo katika jina la Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM wa ENCC. Wema wa Mungu, Mungu huyu ambaye ametupa shuhuda zilizokuu na kututendea kwa ukarimu kiasi hiki, wema wake na udumu kuwa juu yako, maisha yako yasione kutawanywa, na yale yote yaliyo baraka yakawe baraka ya kudumu katika maisha yako pande zote. Shalom, shalom.